Zako we.
Aki ni ratemo ako missing.
Cheki kama mjamficha, acheni niangalie kwa keja.
Zi, yani bao ni trust.
Ah, zi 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 zi.
Je, magizani macho zangu zimenyanya chini nikisonga hapa kwa mangata. Moro alijua kidungi aliblanda, wakabambwa, wakashandwa, ni kipaji bisifanye juu ya ganji, zimenishika sana kama miaka mingi. Mpaso anadai dogi tu kwa kiti ni dare we. Buda, jina ni Mtesi, 40 Ezimi, alichoma majioni. Mtesi the K, ukipenda sema mwenyewe.
Hey, Mtesi, karibu sana Tameta.
Yes. Shukran, shukran sana.
Na tukianza Mtesi, jina yako kamili ni nani?
Yeah. Jina langu kamili ni Joseph Jesse.
Joseph?
Jesse.
Jesse.
Yeah.
Na sasa hii Mtesi ilitoka wapi?
Jina ID. Mtesi sasa ilitoka mtaa fulani 23 Kangemi.
Kangemi.
Yeah, hiyo ndio mtaa yangu imenilea hiyo gate, unaona? So nilikuwanga dancer, tunatokeanga hivi tunatesa.
Na.
Tukajiita wa Tesi. So kuna group.
Oh, mko kwa group ya watu.
Eh, kuna group sasa mimi ndio CEO. Yeah, mimi ndio CEO.
Oh, mko watu wangapi hivi?
Around like 80 youths, 80 to 70 youths.
80.
Yes.
Wote mnaimba?
Ah, hapana, ni company.
Oh.
Ni company, it's like a company, tuseme community. Kuna project za children's home tunapiganga. Kuna wase wa muziki, kuna wase wa acting. Sasa kuna hizo ma project, unaona? But mostly inakuanga tu ma youths kuwasaidia. Unajua ma youths huku nje wana hang around.
Naam.
But ukiwa na group kama hiyo, unaongoza na njia fiti, unaona? Yes. So,
Na maybe tukianza tu Mtesi, utuambie Mtesi ni nani?
Mtesi. So Mtesi, tuseme Jesse.
Aya, tuanze na Jesse.
Sasa na Jesse.
Naam.
Jesse sasa nilizaliwa Kangemi, nilikuwa Kangemi na nilikuwa chuo fulani hivi. Nilikuwa primary tukaanza tu usanii direct, music fest, drama, tukagrow hivyo, Mungu akatubariki tukajipata machachari. Yes. Yeah. Mtesi naye sasa ilianzanga hiyo time sasa. Hiyo time tuliko huko Kangemi tunatesa madansa, ilikuwa ma break dance. Deadly.
Oh, ndio maana sasa mkakuja mkasema mwitwe, mnatesa sana Mtesi.
Eh. Ndio hiyo sasa Watesi. Sasa tulikuwa tunatokeanga hivi show tunatesa. Mwambie majamaa wanatesa juu. Unaona? Malook, look, design, dance nini. Kuna dance hiyo time. But sasa hivi unajua tumetoka kidogo.
Naam.
Yeah, MC unaenda tu ukijaribu tu new things tu ukigrow, as in ukigrow, unaona?
New things, yeah. Yeah.
Yeah, so hiyo time sasa Watesi ilitokeanga hapo na nikajiita Mtesi, unaona? So mimi ndo Mtesi na kuna Watesi wengine bado.
Okay, na umeongelea Machachari. When did you start acting? Passion yako ya acting ulijua lini?
Mimi sasa nimekwambia nikiwa class 2 3 shule iko na support. Ilikuwa primary fulani ina support. Ilikuwa na support ya music fest, drama, so tulikuwanga huko mbaya. Yeah. So hiyo time tumeenda Mombasa, nini, matrophy tumeleta kwa shule. Mzae akaona hiyo kijana anajituma sana. So hiyo time ndo Machachari ilikuwa inaanza around 2010. 2010. So hiyo time nilikuwa class 6. Already tushaenda TZ Mombasa tumetesa huko kwa na tuko primary. Na sasa akasema sasa huyu kijana acha tumjaribu pale. Ah, hiyo time sana 2010 Machachari ilianza, I guess ilianza around January huko hivyo kwa TV.
Naam.
But haikuanza hiyo time, ilianza 2 years before then. But kwa TV ilianza 2010 na
Na ulilandaje hiyo role Machachari?
unajua ni aje, ni ile tu mzee alijaribu. Yeah, kufika huko yeah.
Oh, auditions tu ukapelekwa.
Mimi nikapelekwa kufika pale tukapiga role. Kupiga role, tangu tu nipige hiyo role sijarudi nyuma.
Okay. Tuongele maybe journey yako tangu uanze Machachari to now in acting imekuwaje?
Journey yangu imekuwa about growth. Yeah, nimelearn vitu mob sana. Yeah, kwa sababu hiyo time najua niliingia hata kama una imagine una kina Baha na Govi kwa TV, alafu unakaa mna work nao. From ghetto patch unakaa mna work nao. Haikuwa nilikuwa experience fiti. But ni Mungu, tunasema ni Mungu. Yeah, ni Mungu. Yeah, na kila msee kuna talanta. Si ati nini, hata huku nje kuna watu wa deadly. But sasa tunajua kama ni siku yako.
Ni siku yako. Mungu akisema hii ni yako, ni yako.
Ilikuwa hiyo. Bas, hiyo ndio ilikuwa time yangu. Ile yote nimepitia, fika pale ilikuwa growth sasa. Another step.
Yes, kapiga hapo role yangu ilikuwa ya kwanza, kumbuka nilikuwa nauza njugu kwa ka club hapo hivyo. Yeah, mama Saimo akifanya kazi hapo, mlevi mlevi kiasi. So nilikuwa nauza njugu hapo kwa club. Yes, ilikuwa role yangu ya kwanza. Yeah. Toka hapo hivyo nimework around 9 years sasa. 9 years.
Na umefanya fanya acting zingine apart from Machachari?
Marole zingine maybe si hazijakuwa aired on TV, but nimefanya fanya roles zingine.
Oh.
Yeah.
Oh, lakini maybe ziko pale YouTube nini.
Yeah, ziko. Nimefanya marole zingine.
Na Una expect nini 2 years from now in acting?
2 years from now, sahi.
From now.
From now. Mi sahi niko na YouTube account yangu, niko na content zangu mingi. Yes, so you expect from now, 2 years from now, I'll be a better person than now. Umenipata? Yeah. Sasa hii nashoot video zangu ziko YouTube, ni Mtesi the King, Ghetto Plot Affairs ndio ilikuwa project yangu ya kwanza. Yeah, but na project zingine. Yeah, so kitu tu naomba tu ni ipate airplay fiti. Yeah. Na mimi ndio producer, ndio director, script writer.
Okay.
Yeah, so mimi na sasa na focus kwa project zangu, nisipush zishike. Yeah.
So tukiongelea huyu Mtesi, Mtesi ni mtu mwenye, Mtesi ni musician anaimba, Mtesi ni actor, Mtesi pia ako na kazi anafanya. How do you balance that music, work, acting?
Ah, una balance tu. Kuna masaa yake, unaona? Work kuna ile, so Machachari tumekuwa, mimi nimekuwa around 9 years, watu wamekuwa 10. Yeah, but mimi I guess nilijoin 2010 November hapo hivyo. Till 2019 ndio kama kuisha. Si ndio? Penye iliisha sasa, nikaingilia Gengetone, ndio ilikuwa imeanza Gengetone wave.
Gengetone now.
Yeah, tukaingia hapo. Yeah, so nikaachilia ngoma kaa mbili. Kuna inaitwa Chunga Yengs iko YouTube na kuna Dunda iko YouTube pia. Yeah. So tulitoa hizo ngoma kama tatu hivi. Gang gang, watu wawili Vegeta Rebels. Yeah. So nikaingia hiyo wave pia ya Gengetone. Kuna tu msanii side nyingine. Unajua watu wamezoea acting but bado side nyingine unaweza spit.
Yeah.
Unaona? Yeah. So tukaingilia Gengetone wave. Na saa hii sasa muziki inanikimbiza tu bado, nakimbizana tu nayo, unaona?
Na acting bado pia unakimbizana nayo.
Yeah, acting sasa daily. Hata ukifuatilia, I guess niliachilia YouTube last for one month ago. Kwa sababu hii mwezi moja nimelegea, nimekuwa nikishughulikia project za ngoma. Juu pia venye corona ilikam ku strike, ikabidi ngoma tulie juu ngoma ni mado. But acting, mi ndo editor, mi ndo producer, mi ndio nachora hiyo kitu, unaona? Script writing, unaona?
Script writer.
So kama ni kamera nakomboa, yeah, na shoot na nikiedit mimi na edit. But ngoma inataka capital, unaona?
Yeah.
So lazima ujipange. But sasa hii si mbaya, najipush tu, na push
Yeah. Oh, so talking of script writing, wewe kama aje na content?
na content. Anytime, hata sasa hii content is an hit tu.
Unaangalia tu nasema, ah, hii ni stuff naweza chora script.
Yeah, ndio hii content naandika, naandika kwa simu yangu. Simu yangu kuna content ka mingi, more than 100. Hata naweza kaa hivi ni shoot content tu hapo. Juu content iko pale. Yeah, kuna ile time tu uko tu umekaa hivi inakuinspire. Unaona? Kwa sababu hii life ni kulearn every day.
Yeah.
Uko daro. Unaona? Kila siku uko class. Una learn. Kwa hivyo unaangalia kitu unaona baadhi ya kitu inaweza kuwa content. Unaandika. Unaona? So hiyo time nikikaa pale hivyo nikaa home, nataka kushoot kitu, napitia. Ndio hizo content nimeandika, maybe niko kwa mat, niko kwa barabara natembea, nachora vizuri ka script, na shoot.
Okay, so thank you so much, Mtesi. It has been a pleasure hosting you here.
Yeah.
Na maybe tukimalizia waambie mafans pale watakupataje kwa social media handles zako?
Yo, so hapo mafans watanipata kama Mtesi the King. Unaona?
Kwa zote, that is IG, YouTube.
Kama zote zote, lakini IG sasa hii ni King Mtesi 1. King Mtesi 1.
Mtesi one.
Yeah, hiyo ndio kwa IG. But Facebook mimi ni Mtesi the King, YouTube ni Mtesi Comedy TV. Mtesi Comedy TV. Hata ukiandika tu Mtesi the King zitakuja tu hapo, content zangu zote zitakuja, paka mziki na The Ghetto Plot Affairs zitakam zote.
Okay. Okay guys, that has been all from Mtesi the King here. Now please ensure that umemfollow kwa social media platforms zake venye amesema.
Mbio, mbio sana, mbio sana.
Na pia kumbuka kusubscribe Tameta.
Yeah, Tameta, big up.
Kanina shuksha, mimi napenda chezo giza sema figa ni sidika tesi madawa pewe Abdala jitu mwenye power na msuka hapa achore 69 na kisema sawa siboi wake atoke tukiruswa.